Tangu Ijumaa tuko hapa mbele za Mungu, jana mbele za Mungu, pia leo tuko mbele za Mungu. Fundisho letu tangu juzi ilikuwa ni juu ya kumrudia Bwana, kumrudia Bwana. Na yeyote ambaye anaambiwa arudi huwa hayupo pale alipowekwa. Kama Adamu, Mungu akatembelea bustani na akamkosa Adamu, hakumuona. Ndio maana akamwita Adamu, Adamu uko wapi? Na tukasema vile unavyomwita mtoto wako, huanzi wewe kuita. Mungu ndiye mwanzilishi wa kuita. Na alipomwita Adamu, hata nyakati tulizo nazo bado Mungu anaita watu. Kwa nini anatuita? Tukae karibu na yeye, tumkaribie yeye. Kwa nini? Jana tukajua faida za kumkaribia Mungu. Unaporejea kwa Mungu, vilivyopotea vinarejeshwa. Elisha akaondoka na waumini wake, maana walimwambia, tazama mahali hapa tukaapo na hapatutoshi, afadhali kila mmoja achukue shoka na silaha atakayoitumia kukata boriti, ili tujenge mahali ambapo pataweza kututosha. Naye mtumishi Elisha akawaambia, nendeni. Walipokuwa wameanza msafara, kati ya watumishi wakamwambia, tafadhali nabii Elisha, twende pamoja ama uende pamoja nasi. Naye akawakubalia, wakaenda karibu na mto wa Yordani, ndio ambao boriti zilikuwa ziko pale. Kila mmoja akaanza kukata boriti yake. Lakini maandiko yakatuambia jana, kati ya wale waliokuwa wakikata, mmoja wao kile chuma cha shoka kikalegea, kikatumbukia ndani ya maji. Akaanza kulia, Bwana wangu, Bwana wangu, nitafanya nini? Maana chuma kile sio changu, nimefanya kukiazimu kwa mtu na anakisubiri. Mtumishi wa Bwana Elisha akamuuliza, kimeangukia wapi? Akamuonyesha. Mtumishi wa Mungu akaenda akavunja kijiti, akakitumbukiza pale palipoangukia shoka, shoka likaelea. Tukaona uwezo mkuu wa Mungu uko pamoja na wale wanaomwamini. Ondoa shaka, ukimkaribia Mungu na kusimama na Mungu na kutembea na Mungu, maandiko yanasema wala hakuna adui atakayekuwa na uwezo wa kusimama mbele yako wewe ukisimama na Mungu. Na anayemwamini aseme amina. Tembea na Mungu, wacha mzaha, wacha utani, wacha mchezo, tembea na Mungu. Hizi ni nyakati za hatari zilizosalia. Abudu Mungu, penda Mungu, heshimu Mungu, tii Mungu. Jambo la kushangaza kwamba watu wamejaza maneno tofauti moyoni kuliko kuweka neno la Mungu. Nani akusaidie kama neno hili la Mungu umeliweka nje ya moyo wako, lakini ndani ya moyo wako umejaza programu zako, umejaza mambo yako ambayo hayana faida. Baadaye utapata hasara, utapata hasara. Na nimesimama nikuambie, ondoka mahali ambapo patakuletea hasara na madhara. Ondoka mapema, epuka, maana Mungu anahitaji watu ambao watasimama na yeye ili awatume kuifanya kazi yake, si kujitoa tu wewe peke yako, pamoja na mali zako. Mwenye akili timamu aseme amina. Leo tunamalizia mahubiri yetu kuhusu kurejea kwa mwana mpotevu. Kurejea kwa mwana mpotevu. Maana kichwa cha somo ni kurejea ama kumrudia Bwana. Kwa nini? Ili tuwe salama. Huna usalama ukiwa mbali na Mungu, huna usalama. Vile ulimwengu ulivyojaa mapepo, mashetani, ibilisi alivyomwaga uovu, roho za devil worshiper, Illuminati, Freemason zimejaa leo, na watu hawatajua, wanatembea kana kwamba hawaelewi. Freemason ni mapepo yanayotegwa kila mahali. Unaenda maji lategwa huko, unaenda shamba lategwa huko, unaenda safari lategwa huko, kwa ajili yako wewe.
Sio mimi Rumba, penye kidonda ndio ninatibu. Usiwe kama huyo mzee mwingine aliyesema silali, sina amani, nakosa usingizi. Akaambiwa daktari, nimekuchunguza, huu mshipa wako unataka kupasuliwa. Yeye akamwambia daktari, sasa mimi nikipasuliwa, nikifanyiwa operation, je, nikiaga mke wangu atakuwa wa nani? Mke wangu atakuwa wa nani? Akaambiwa daktari, tunajali maisha yako kuliko vitu. Kwa hivyo Yesu anajali maisha yako zaidi kuliko vile wewe unavyovijali. Na leo hakuna kwenda kwa ile shughuli ambayo umeipanga. Leo hakuna. Mimi najua umepanga shughuli, roho yako inakudunda. Eti kuna simba. Roho inakudunda, sema Rumba na malishi niende kwa simba. Kweli bongo yako ni nzima? Akili inafanya kazi. Hii ni siku ya Mungu. Siku zote sita hazikutoshi. Yaani ningekuwa Mungu wengine ningewafyeka mimi. Yaani siku sita nikupe, fanya kazi zako zote. Umeajiriwa, nenda. Mvua inanyesha, nenda shambani. Lakini siku moja, masaa kidogo nipe, nikae na wewe tuzungumze, tuongee. Wewe unakataa, unaenda sijui kwa Yanga. Ndio nauliza, akili yako ni nzima? Yaani hata unasahau siku zako za kuishi sio nyingi, ni kidogo, ni chache, na zimejaa matatizo na shida. Mbona usimkaribie Mungu na kumishia Mungu? Nikimuuliza hapa bibi yangu na miaka mingapi, atafurahia, atasema na 70 na 80. Imesalia ngapi? Ile ambayo imesalia. Ili tuimbie ule wimbo Bwana u sehemu ya, yaani wimbo mtamu. Mbona usiogope? Kama miaka ulionayo unaijua na iliyosalia huijui, mbona usiogope ukajitoa katika kumwabudu Mungu? Chochote kinaweza kutokea kwangu na kwako. Chunga sana majira na nyakati na masaa, maana si yako, ni Mungu anakupatia ili uyatumie kwa njia njema. Wewe unafanya mzaha, unafanya mzaha. Hata sasa nifanye mkumbushe mkuu wetu wa chuo Wayombo, aliyekuwa kasisi Wayombo, amempigia simu mkewe, ninakuja, na askofu wake mkuu anamsubiri, akakufia hapo hapo kwa bajaji hapo, ikagongwa na akatoka yeye peke yake tu, na ikawa ni mwisho. Wewe unafanya mzaha, naenda kwa Yanga, naenda kwa Yanga. Si leo, si leo. Wacha Rumba aondoke ndio uende kwa Yanga. Na kama unaona ni mzaha, hebu jaribu. Kuna mchezo na Mungu. Watu wanatamani wawe hai, wafanye kazi ya Mungu. Wao wanacheza na Yanga, unacheza na Simba. Kuna siku huyo Simba atakumeza. Karibu msomaji, 15:11 Luka Mtakatifu sura ya 15 tanzia 11 hadi 31. Injili ya Luka Mtakatifu. Na wanaoandika wataandika kitabu chetu cha mwisho, Hosea sura ya 6:1. Hosea sura ya 6:1. Kumrudia Bwana wa majeshi. Usalama wako wewe ni kumrudia Bwana wa majeshi. Kwanza nafurahi kwa sababu naona wazee kumbe wamekuwa wengi, lakini juzi walijifanya wako busy, jana wakajifanya wako busy, leo wanasema ni siku ya kwenda kwa Bwana. Mimi nafurahia jamani, tuwapigie mababu makofi mazuri. Wamefanya jambo la maana sana. Yaani kukaa mbele za Mungu na kutulia na kumsikiliza Mungu na kutafakari maneno yake, hili ni jambo la hekima sana. Karibu msomaji, najua umepata.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Ndio akaimba salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani hatanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo Nitazichukua dhambi zako na kuzitupa mbali kama vile magharibi na mashariki ilivyo, ili mtoto awe mwema na mtakatifu, kijana awe mtakatifu, mama na baba awe mtakatifu. Bwana anapenda watu wawe safi mioyoni, kwenye akili, kwenye roho, tuweze kumtumikia Bwana kwa njia sahihi ifayo. Ndiyo maana ametuita. Mungu ametuita, Yesu naye akaja, naye akatuita. Hata sasa anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, mizigo ya taabu, mizigo ya mateso. Umelemewa, hata umenyanyaswa, umedhulumiwa, umeonewa. Yesu anasema njooni kwangu, hizo kesi zote zileteni kwangu, hayo maradhi yote yaleteni kwangu, hayo magonjwa yote yaleteni kwangu, maana amepewa uwezo, amepewa uwezo Yesu. Yesu anaweza. Amen, amen. Ndiyo maana anatuita. Mbona Yesu atuite? Ni kwa sababu amepewa uwezo. Nabii Isaya anasema, tazama, tumepewa mtoto wa kiume na uwezo wa kifalme uko mabegani mwake, uwezo wa kuondoa kansa, uwezo wa kuondoa TB na kifua kikuu, uwezo wa kuondoa virusi, uwezo wa kuondoa maradhi. Uko kwa Yesu, uko kwa Yesu, uko kwa Yesu, uko kwa Yesu. Yesu anaweza. Ndiyo maana ana uhakika, anasema njooni kwangu, anajiamini. Watu wa Mungu waseme haleluya. Kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni Yanga? Tuitikie tu. Je, Yanga ituondoe mbele za uwepo wa Mungu? Simba aje atutenge sisi na upendo wa Mungu? Unyang'anyi na uzinzi uje ututenge sisi na Mungu? Uongo wa kuacha ndoa yako, una mume wako na una mke wako, lakini unatoka nje, hiyo naye tutenge sisi na Mungu? Ningelimuona shetani mimi hivi macho kwa macho, ningempasua kama nguo ya zamani, maana anachezea watu vibaya. Mbona akutume wewe hizo kazi zake? Mbona akutume wewe? Hayo maswali hamjiulizi. Yaani baba shetani na kazi zake, lakini asichukue akutume wewe akwambie kazi fanya. Mbona asifanye mwenyewe? Mbona asifanye mwenyewe? Hiyo swali hujiulizi. Anaingia ndani ya moyo, anakushawishi, anakushauri, ni mpaka mwisho unainuka, unaenda ukafanya. Mpumbavu ni nani? Fanya hesabu vizuri. Mpumbavu ni nani? Akikwambia nenda ukazini, mwambie siendi, nenda wewe. Mungu anaweka tiki. Akikwambia inuka ukalewe, kuna pombe pale kali ya jana hata inachemka, mwambie siendi, nenda wewe. Mungu anaweka tiki. Hebu inuka ukamsengenya kidogo yule kijana na yule kaka, kamsengenya. Siendi, nenda wewe. Mungu anaweka tiki. Anajua hapa nina mtu ambaye akili zake ni timamu. Wapendwa, tuchunge maisha tulio nayo ni mafupi. Ndio maana nikisimama mimi namwaga kila kitu, maana sijui nitakufa lini. Yule rumba aliyehubiri jana amelala hakuamka hapo chepo. Kifo kizuri hicho, yaani kifo ambacho si cha mateso. Lakini unateseka wewe, unateseka mpaka watukuu waje wakae hapo mwezi mzima. Haya, wale nao kule watu washangazi wakae mwezi mzima. Tangu natembea mpaka kila kitu nafanyia kwa kitanda mpaka mwenzako anafutwa kazi, anaachishwa kazi, maana anakutunza wewe. Kifo kizuri kile cha kushangaza watu. Amelala Father Roma, amelala. Ukifika pale limenyoshwa vizuri, pua yangu imewekwa vizuri, kawimbo kanaenda vizuri. Tutaonana mawinguni kwa furaha. Yaani hiyo kitu iko tamu Inajua kuna kwa kwenda. Ndio maana wengine kama roho zao zinatolewa ni vita, mpaka afungwe kamba huku na huku ndio atulie. Vipi? Ameaga sasa, amekufa. Maana anaona yale matendo aliyoyafanya ya uganga, uchawi, uzinzi, ukorofi yanamuonyesha ya kwamba sasa unaenda jehanamu. Baba yako Ibilisi yule wa pembe ndiyo huyo anakusubiri akupokee, ndiyo anang'ang'ana, yaani anataka kutubu na nafasi hakuna. Kina baba, tumieni muda wenu vizuri. Hakuna mtu atakayewaambia ni mimi Rumba. Tumieni muda wenu vizuri, usije ukashangaza watu. Ametoka kwa ibada, ametoka anafika haya, amesema ibada ni ndefu, akaenda kuangalia simba. Hao simba kuna siku moja watakuja kugeukia. Wewe endelea. Wewe endelea. Yaani unaabudu vitu vya dunia kuliko Mungu aliyekuumba. Unaangalia Yanga, kumbe malaika wa Mungu anashuka wewe. Unasema Father Rumba hayuko, Father hayuko pale, mwalimu hayuko, kiongozi, mtumishi hayuko, wacha niende nyumba ya wageni huko. Unaandika message hapo kwa mke wa mtu, njoo tukutane huko. Unatuma nauli eti mkutane kwa nyumba ya wageni. Kweli akili yako ni nzima? Kama ni dhambi fanya tu peupe, fanya peupe, kisha kabla haujafanya muhusishe Mungu, mwambie Mungu, mimi mke wangu hanitoshelezi, mume wangu hanitoshelezi, kwa hivyo wacha tu tunafanya, utanisamehe baadaye. Nenda sokoni pale watu wanauza nyanya, mahindi, peremende, nenda hapo, fanyia hapo. Ya nini ujifiche? Nuru na giza kwake ni sawa sawa, usiende mbali. Yaani ugharimike, uite bajaji ulipie 5,000, alafu ile lodge nayo mahali pa kulala karibu 10,000 tena, alafu unarudi tena nyumba. Yaani hiyo dhambi unainunua. Huu ni upumbavu, ni ushenzi. Yaani maisha yako ni mafupi, alafu unayaweka juu juu, alafu unakuja hapa, Mungu ni wa rehema, mimi ni mwenye dhambi, sifai, sistahili, ni rehemu Bwana Yesu, ni rehemu Bwana. Aya,